Kwa jina mimi naitwa Mariamu Juma Mohamed, ni mfanya biashara wa matunda hapa Manzese sokoni. Nauza bidhaa kama uzionavyo: mapesheni, embe, parachichi, peasi, mananasi na ndizi. Lakini ninachoomba katika hii serikali yetu hii ya Mama Samia, tunashukuru kwa biashara ndogo ndogo, ametufanyia jambo zuri, tunafanya biashara bila matatizo, hatufukuzwi fukuzwi, hatusumbuliwi, tunafanya biashara kwa uhuru. Ila kitu ambacho kinachotusikitisha kipindi cha Ramadhani inapokaribia kuingia, bidhaa za matunda, yani tuseme bidhaa za aina yote zimepanda mno kiasi kwamba wateja tunapowaletea bidhaa zetu wanashindwa kununua kulingana na biashara zimekuwa juu mno. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wakulima, serikali iangalie kuhusu wakulima, wapunguze bei za biashara ili na sisi tunapochukua kuleta katika meza zetu wateja wasipate shida ya kununua, wasipate shida ya ukubwa wa bei. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie hili kuhusu bei za biashara.
Naitwa Anita Daniel, nami pia ni mfanyabiashara wa matunda soko la Manzese. Tunaendelea kushukuru serikali kwamba tumetulia, tuna amani, hamna bughudha yoyote, ila bado bidhaa zetu ziko juu sana. Tukienda sokoni tunachukua kwa gharama sana, alafu tukija kuweka mezani hazitoki kwa sababu ya maisha, ugumu wa maisha uliopo. Hivyo basi tunaomba wakati tunaoendea wa Ramadhani pia vitu vishuke. Tunaomba rais wetu ni mnyenyekevu, ni mtulivu na anatusikiliza. Tunaomba tushushie bidhaa mbalimbali, najua nafaka, matunda, ili watu waweze kufunga wote kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mimi Fatuma Ali ni mfanya biashara ndogo ndogo kama hivi, biashara zinakauka ubaoni, hali ngumu. Na binti mjamzito kwenda hospitali ende akapime kliniki, anaambiwa atoe 50,000 ikiwa yule mtoto aliyempa mimba hajulikani. Mpaka sasa hivi nadaiwa 50,000, mtoto ndo akaanze kliniki. Kwa hiyo serikali, hili swala tunaliomba ya huduma za hospitali tupunguzie kidogo, kwa sababu afadhali kwanza mtu apime, mumjue hali yake, mtoto anaumwa, ujauzito ndo kama hivyo umemjia vibaya, lakini kuanza kupima anashindwa, kliniki hana hela, 50,000 inatakiwa. Na ikiwa zamani tunapimwa bure, huduma tunapewa bure ya wajawazito, tunaambiwa watoto wanahudumiwa bure, wazee wanahudumiwa bure, hakuna huduma hiyo. Kwa hiyo tunawaomba serikali swala hili mlifanyie kazi.
Mimi hapa naitwa Hadija Binti Saidi, mkazi wa Manzese. Kwanza nina kero biashara, mtaji sina, nikiangalia nyuma sina, mbele sina nyuma. Nimezaliwa na ndugu zangu sita, wamefariki wote, nimebakia peke yangu kama roho. Sina dada, sina kaka, sina pa kukimbilia. Yaani kero yangu inanisumbua ni hiyo, kwa kupatia mtaji sina. Sina kusema nitaenda kwa kaka yangu nimwambie kaka mimi mtaji sina, sina. Sina kusema nitaenda kwa dada yangu nimwambie sina mtaji, sina. Kwa hiyo nimepata, nimekosa juu yangu. Biashara inakaukia mezani, msingi sina. Pili, nakuja mimi na umri wa miaka 60, naye mjomba wangu mzaliwa na mama yangu, baba moja mama moja. Mjomba wangu mimi hakuzaa, hana mtoto, lakini amepofuka macho, ana mwaka wa 8. Uwezo wa kumpeleka hospitali mjomba wangu mimi sina, sababu na mimi hali yangu kama nilivyoongea, sina pa kukimbilia. Kwa hiyo mjomba wangu nilikuwa naishi naye mimi mwenyewe, nimemlelea kwao. Baba nilivyoona maisha yangu magumu, mjomba nimempeleka kijijini. Huko nilikompeleka ndo kabisa hao waliokuwa nao wazee, uwezo hawana, mtu macho haoni, alipokaa ndo hapo hapo. Mimi huko nimeshinda kwa sababu niko katika nyumba za watu, nimpeleka nyumbani. Kwa hiyo naomba msaada, nisaidiwe juu ya mjomba wangu afanyiwe upasuaji wa macho. Mjomba wangu analia kila siku, tatizo mimi sina mtoto, tatizo mimi sikuzaa, na mimi mpwa wake nilokaaga naye sina uwezo, hali yangu ya chini kama nilivyoongea. Kwa naomba serikali mnisaidie kuhusu mjomba wangu alopofuka macho, hana mtoto hata mmoja.
Kwa hiyo nimempeleka nyumbani kwa hiyo kwa ajili hapa, mimi maisha yangu magumu, kuishi naye siwezi. Kwa hiyo Mama Samia, kama unanisikia, naomba msaada ndugu yangu, unisaidie mimi na mjomba wangu, naomba msaada unisaidie mtaji, ili unisaidie mimi na mjomba wangu aliyokuwa huko kijijini. Tangia nimempeleka hata shilingi sijapeleka, na ana maisha magumu, analia kila siku. Kwa hiyo naomba msaada, uongezee mtaji wangu mdogo,